Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika makala yetu ya insha, ambapo tunaingia katika mkondo wa lala salama katika darasa la 8. Leo hii nimekuandalia insha kadha si kadha wa kadha. Karibu tuandamane pamoja hadi mwisho wa makala haya. Kwa kutangulia, tumeanza na insha ya hotuba. Kulingana na jinsi mitihani imekuwa ikitahiniwa kwa muda mrefu, hatujawa na insha ya hotuba katika mtihani wa darasa la 8. Kwa hivyo kuna makisio makubwa kwamba huenda hivi karibuni pengine ikawa ni insha mojawapo ambayo inaweza kutahiniwa yamkini. Kwa hivyo leo tuna mfano mmoja ambao tutausoma na utakuwa mafao kwa wanafunzi wetu. Swali linasema hivi: andika hotuba utakayowatolea wanafunzi wenzako na walimu kuwaaga baada ya mtihani wa KCPE. Mwalimu mkuu Mwadhama Musa Msumeno, naibu wake Nana Rehma Kazimoto, walimu, viranja wenzangu pamoja na wanafunzi wa jumuiya ya shule Sifika ya Baraka, Sabal Kheri. Leo hii nina furaha tele kwa kutunukiwa nafasi hii adimu kama kaburi la baniani kusimama kadamnasi yenu kuhutubia umati mkuu kama huu. Awali ya yote nashukuru Mola kwa baraka zake za kazole. Bila yeye sisi si lolote si chochote. Isitoshe, ningependa kuwashukuru nyote kwa kuziwacha 50 zenu na kuja kujumuika nami. Hawakutuvika kilemba cha ukoka wahenga waliposema kuwa mtu hakatai wito, hukataa aitiwalo. Nyinyi ni watu adhimu sana. Chambilecho wahenga, mkataa kikao ni mchawi. Machozi yanatishia kunidondoka kila ninapokumbuka kuwa hatimaye tumefika tamati katika safari yetu ya masomo shuleni hapa. Wama hakuna refu lisilokuwa na ncha. Aidha, kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Na wavulia kofia walimu wetu ambao wamejisabilia kutushika mkono katika masomo yetu. Daima dawamu walitupatia nasaha za kujenga tulipokabiliwa na changamoto hasa za shinikizo la rika. Mbali na hayo, wametupatia elimu na maarifa chungu nzima. Walielewa fika maana ya methali samaki mkunje angali mbichi. Mola azidi kuwapa neema wadarisi wetu. Kadhalika, ningependa kuwashukuru wavyele wetu kwa kujitolea kwa ukucha na jino kuhakikisha tunapata elimu, si elimu tu, bali elimu yenye tija na mafao. Nani asiyejua kuwa elimu ni taa, gizani huzagaa? Tuliposhikwa na magonjwa, wazazi hawakulala hadi tulipopata tiba na kupata shufaa. Wazazi walijifunga masombo kuhakikisha kuwa hatui dhaifu kama utumbo wa samaki, kwani tungekosa masomo darasani. Mmekuwa vielelezo kwetu, nasi tumekuwa tukivitazama visogo vyenu kama methali ya wahenga inavyotuelekeza. Mmetukidhia mahitaji yetu mbali na changamoto za maisha. Wazazi tunawaahidi kuwa hatutawaangusha, bali tutatimiza ndoto zetu kwa udi na uvumba ili tufaulu katika mustakabali wetu. Maneno yanakataa katakata kunitoka ninapotaka kuaga wanafunzi wenzangu. Mmekuwa ndugu hasa. Kumbe udugu ni kufaana wala si kufanana. Wama heri jirani wa karibu kuliko ndugu wa mbali. Tumeshikana mikono na kutiliana ubia katika masomo kuhakikisha kuwa tunafanikiwa. Juhudi zetu za sondo mti hatimaye zimetufikisha mbali. Nakumbuka tulivyochangizana hasa katika udurusu. Wama kofi mbili, kofi hazilii ila kwa viganja viwili. Daima tuliamini na kuhimizana kuwa mtaka la waridi sharti adhurike. Tazama leo tunafikia kilelo cha juhudi zetu tukiwa na matumaini tumbi nzima kuwa tutacheka kicheko cha ushindi matokeo yatakapotangazwa baadaye. Kwetu tunaondoka, tuzidi kudumisha nidhamu na intidhamu kote kote tuendako. Tukumbuke kuwa heshima si utumwa.
Tutelekeze tabia bulibuli tulizofunzwa na kuanza kuvaa majoho ya kiburi na utukutu. Daima mwana mtukana nina, kiama enda kiona. Tusilaze damu kisa na maana tumemaliza mtihani wa darasa la 8. Tukumbuke elimu ni bahari isiyokuwa na mwisho. Siwezi kamwe kuwavalia miwani wapishi, madereva, mabawabu, matopasi pamoja na wafanyakazi wengine wote wa shule hii. Kama si juhudi zenu tusingefua dafu abadan katan. Mlijinyima ili sisi tufanikiwe. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu naahidi kwamba tutazidi kupeperusha bendera ya sifa njema za shule hii kokote tutakapokwenda. Hatutawapaka tope kwa kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya ama kujitosa katika anasa. Mlitufunza kuwa anasa hunasa. Aidha, mzaha mzaha hutunga usaha. Tunafahamu wazi kuwa mwana hufuata kisogo cha nina. Hatutajigeuza kuwa pweza kujipalia makaa. Yote yenye tija ambayo mlitufunza tutayatilia maanani na kuyatimiza. Maovu mliotuonya dhidi yayo tutajitenga nayo kama mbingu inavyojitenga na ardhi. Kwa wanafunzi wanaosalia, fuateni nyayo zetu. Matendo yote ali tuliyotenda nanyi yashikeni. Baadhi ya mambo mabaya ambayo tulikosea kwa kuyatenda, tafadhali jiepusheni nayo. Kumbukeni kuwa dunia hadaa, tena ni shujaa. Tungeni urafiki na vitabu na kamwe hamtajutia baadaye. Kwa kukunja jamvi, na washukuru kwa kunisikiliza kwa utuvu. Na waomba kuyatilia maanani yote niliyosema tunapofumkana, na kutakia likizo njema yenye furaha na fanaka. Baraka za Mola ziwaandame kokote mwendako. Panapo afya na uhai, tukutane tena insha Allah. Katika insha mfano huu ni lazima mwanafunzi atumie lugha ya kushawishi, lugha ya kuvutia, pawe na maswali mengi ya balagha ili aweze kuihusisha hadhira. Lugha ya kushawishi, maswali balagha pamoja na alama zile za mtajo katika kufungua na kufunga. Akifishe kazi yake, atumie tamathali za lugha na apange hoja, ajue ni hadhira gani na ni mambo gani ama maudhui yapi ambayo yanafaa kuzungumzwa ili kuweza kuifikia hadhira ambayo ni hadhira lengwa. Kufikia hapo hatuna la ziada. Tunawatakia usikivu mwema. Zidi kutegea na kufuatia chaneli hii ili uweze kupata uhondo mwingi, hasa unapojinoa ewe mwanafunzi katika masomo yako, unapojitayarisha katika mtihani. Kwa walimu, zidi pia kuwajumuisha wanafunzi ili waweze kunufaika. Shukran, panapo uhai na uzima, tukutane tena.